Yaani watu wa Konoike Road, Maandazi 101 tumeshakuwa walinzi, hatulali, hatulali. Tunapoenda ng'ambo tu hapo kwa Yusufu tunakuta wenzetu masaa 24 wana maji. Inatushangaza. Tuna shida gani sisi? Tuna shida gani sisi mtaa Mshikamano?
Tuambie tu hapa tujue shida yetu, shida ni nini? Mmefeli wapi? Maanake mkisema kila siku tunakaa, leo tunatishia hapa tutaongea usiku yatatoka. Mimi namwacha mume wangu ndani kalala kuanzia saa 7 naangalia maji, saa 9 naangalia maji, saa 10 naangalia maji, bado hayatoki. Sasa shida ni nini? Hebu mtuambie kwamba wote hapa tufahamu shida yenu ni nini. Kama pampu zimekuja mpya zimefungwa, maji hayaji kwa kasi. Kila unapouliza, na tulikuwa tunamsumbua sana, wanasema Gabriel si Gabriel eh?
Maji inatutesa sisi ambao nyumba zetu ziko juu milimani. Hatupati maji toka tumepata maji tarehe 23 mwezi wa 12 mpaka leo makaburi ya Beda hatujapata maji. Kuna siku wametangaza maji imetoka kama lisali moja, ni maji tena yanachuruzika tu, imejaza ndoo tatu, yametoka hapo yamekatika. Sisi wa juu hatupati maji kabisa. Sasa hatuelewi shida ni nini. Maji hatupati, bili zinakuja. Sasa zile bili zinakuja upepo au bili zinakuja kwa sababu zipi?
Kwa nini sehemu yenye shule inapata mgao wiki 3 bila kutoka maji? Hebu fikiria wiki 3. Kuna shule kama iko hapo ina watoto 1600. Wanategemea nini? Kuna shule za serikali pale hakuna bajeti ya kwenda kununua maji, wananchi wanapata shida. Zile shule fikiria vyooni kuna kuwaje. Kwa hiyo mimi ningeomba utusaidie kufuatilia hili, hasa kutokana na shule kuwepo ndani ya kilomita 1.5 shule 7.
Kwa wiki tunapata mara mbili, mkurugenzi, zile wiki mbili tupate hayo maji. Mimi na hakika kwa umoja huu na kwa umoja wao walioonyesha leo, na hakika hili swala tunakwenda kufanikiwa. Ratiba kwamba leo Maandazi Road kuanzia saa 2 mpaka baada mpaka siku mbili zote ziishe, na siku mbili zote watu wapate maji. Si ndio ndugu zangu?
Kulikuwa na migao kidogo kulingana na flow na changamoto zilizokuwepo. Inawezekana flow ilikuwa kubwa, kwa hiyo mgao ukawa unachukua muda mrefu. Lakini sasa hivi tunakuja na baada ya maboresho haya sasa hivi kupunguza hiyo hali ya mgao, ambao katika mapendekezo sasa ya mgao ambayo tunaenda kuyasimamia ni kuweza kuhakikisha angalau at least wateja wetu waweze kupata maji angalau, kama hata mtu atakosa sana, yani hata kama kuna nani gani, tujitahidi angalau ndani ya wiki mtu awe amepata huduma ya maji. Kwa hiyo tutakuwa na mgao katika maeneo hayo matatu ambayo tumejaribu kuweza kukubaliana kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano na hadi Alhamisi. Mgao wetu utafocus sana eneo la Makabe. Tunaizungumza Makabe yote ni hizo Msakuzi zote, kwa sababu ni eneo kubwa na ambalo linategemea maji kwenye maeneo hayo.